Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa ya Keluba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo imeletwa kwenu tayari na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Na kabla hatujaingia, ndugu zangu, kama gisi mnavyotambua, hapa tuna vitabu vyetu ambavyo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com, leseditionzululasan.com. Wapendwa, kama gisi mnavyotambua na mnapoangalia tema hii ambayo mnaiona hewani, je, msimu wa baridi utakuwa mkali mwaka huu? Hii ni alama ya kuuliza. Hilo lilikuwa ni swali ambalo ni mafundisho ambayo mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa alitakiwa kuyatoa na aliyatoa kwenye tarehe 6 mwezi wa 9 2023. Ni video ambayo Mledi ameitoa na kunajaa unabii wa hali ya juu, na moja kati ya unabii ambao umeshaanza kutimia ni hilo swali ambalo limetokea ambalo ni tema yenyewe, je, msimu wa baridi utakuwa mkali mwaka huu? Na huo ndio unabii ambao tayari umeshaanza kutimia kadiri muda utakavyoendelea, kwa sababu ndivyo alivyosema na mtaenda kuelewa. Lakini pembeni ya hapo kuna aina nyingi sana za unabii ambazo mtaenda kuzipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe makini sana kwenye haya mafundisho ambayo mtaenda kuyasikia. Kuna unabii wa namna gani mambo yatakavyokuwa hapo baadaye, mwisho wa dunia utakuwa namna gani, nchi tuseme Marekani, Ulaya, Asia, Oseania, hapo mwisho mambo yatakuwa namna gani kwao, na wasi ambayo ni Afrika itakuwa namna gani? Ndio maana ndugu zangu, kwa yale ambayo mnayafanya, mnayotengeneza, sijui mnatakiwa hata kama mnakula kuleni, lakini muwe makini pia kwa haya ambayo mtaenda kuyasikia kwa siku ya leo. Kama jinsi nilivyosema, unabii umeshaanza kutimia. Ninaposema umeshaanza kutimia, walio wengi wataelewa kwa nini nasema umeshaanza kutimia, kwa sababu kuhusiana na mambo ya baridi mnaweza mkapata taarifa mbalimbali katika nchi kadhaa za huko Ulaya, sijui Marekani, Canada. Mnaona kwamba baridi kwa wakati huu ni hatari. Sasa twende sasa moja kwa moja kwenye lengo zaidi sana la mafundisho, ili mpate kujua ni nini ambacho mzaliwa wa pili tayari ameshawapakulia chakula, ili mpate kula chakula hicho cha kiroho. Mnajua kwamba wakati huu kunatokea mambo ya ajabu sana katika hali hii inayoonekana. Tunajua kwamba kuna mapambano, kuna vita, kuna mapinduzi ya serikali, na zaidi sana tunaposema kuhusiana na mapinduzi ya kiserikali, hapo tayari tunaona zaidi sana ni kwetu Afrika ambapo ni wasi. Mambo hayo kweli kweli yanawachukua muda ulio wa kutosha sana wazungu na damu mchanganyiko, maana wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi sana. Na tunapoongelea nchi ambazo kuna mapinduzi zaidi kwa wakati huu, utakuta kwamba ni nchi ambayo na Niger, ambayo ni Niger wengi wanaita hivyo, ambapo tunajua kwamba kulitendeka mapinduzi ya kiserikali ambayo watu walijua hivyo. Sasa nchi kama vile Ufaransa ambayo inachukua sehemu kubwa kabisa ya urani, yani tuseme uranium ambao wanaita katika lugha hiyo, kwa mujibu wa maelezo ambayo za media ambazo zinatoa hivyo kwamba wanachukua kabisa sehemu za kutosha sana, sehemu ya kutosha zaidi sana ya urani za uranium kutoka katika nchi hiyo. Na kwa nini wanachukua umuhimu wa urani ni nini hasa? Wanafanya nini wanapochukua hiyo urani ya urani za uranium? Iko pale wanaichukua katika lengo la kuendesha senta za nyuklia, na ikiwa ni senta za nyuklia zinapotakiwa kufanya kazi lazima zinahitaji uranium, na pia uranium inasaidia kwa kutoa nini? Kwa kutumia kwa ajili ya umeme tuseme, yani kuzalisha umeme. Kwa hiyo haya mambo yanafanya hivyo, yani wanachukua huko nyumbani na wanakuja kuendesha mambo yao huku Ulaya na sehemu zingine katika dunia hii. Sasa msimu wa baridi kama jinsi tunavyojua unapofika huku Ulaya, na kwamba inapotokea kwamba unaishi katika nyumba ya kupanga ha? Sasa inaonekana kwamba labda unashindwa Kulipa, aidha kuna mwezi ambao kulipa, aidha miezi kadhaa ambayo haukulipa. Sasa ikiwa kulipa kodi, tuseme mfano tunapochukua nchi ya Ufaransa, usipolipa kodi kwa mfano mwezi mmoja au miezi miwili haujalipa, na kwamba mfumo wa aidha tuseme msimu wa baridi umeingia, umefika, na wewe ulikuwa bado hujalipa, hawawezi kukufukuza kutoka katika nyumba ili kwamba uende nje na ni katika msimu wa baridi. Mnasikia ndugu zangu, hiyo ni nchi ya Ufaransa mfano ambayo nimetoa hivyo, lakini kuna nchi zingine hivyo hivyo hapa Ulaya ambazo nazo pia zina hiyo sheria, lakini sio katika nchi zote, kwa sababu tunapochukua mfano Marekani, unapokuwa huku Marekani kwamba hata kama ni msimu wa baridi kweli kweli, baridi ambayo imetokea na kwamba imetokana kwamba haulipi kodi ya nyumba, hapo mwenye nyumba mmiliki anaweza akaenda kustaki, alafu polisi wanakuja kushika, na wanapokushika hajalishi ni nini ambacho utakuwa nacho. Unaweza kuwa labda na mtoto mchanga mkononi, unaweza kuwa labda mjamzito, unaweza kuwa na watoto wadogo, yani awangalie ni nini hapo, moja kwa moja wanakuondoa nje kwenye baridi kali. Hawajui ni nini ambacho kitakutokea, hawajali hilo. Ni wapi ambapo utaelekea baadaye, hilo ni swala lako wewe mwenyewe, utajua ni wapi utakapokwenda. Kwa hiyo hizo ni nchi ambazo ziko tofauti, hilo wanalifanya, na haya mnatakiwa kuyaelewa kwa nini yako namna hii. Sasa kuhusiana na baridi, kuna watafiti walio wengi zaidi sana wanasema kwamba mwaka huu msimu wa baridi ambacho Kiswahili kingine ambayo inaitwa ni kipupwe. Kipupwe yani ni majira aiza msimu wa baridi ndio kipupwe, kwa sababu nyumbani kwetu tunajua kwamba walio wengi wanasema kwamba kuna baridi, kuna baridi, lakini kuna baridi na baridi lakini tunaposema nani kipupwe, yani utakuta kuna barafu, kuna theluji, kuna nini, yani ndio ile ambao wanaita mkifaransa winter, ndio kipupwe. Yani mnaposikia anasema kipupwe, yani ni msimu wa baridi, ile baridi ambayo iko kali kweli kweli. Sasa hao watafiti wanasema kwamba kipupwe, yani msimu huu wa baridi mwaka huu utakuwa ni mkali sana, ni baridi itakuwa kali sana. Sasa sababu ambazo wanaleta wao, wanasema kwamba sababu ni kulingana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Wanaongea kuhusiana na gesi, yeah, watu wanasema kwamba wamekatwa gesi, hakuna nini, na utakuta kweli kweli kuna nyumba zingine katika nchi zingine gesi yani imepanda kabisa bei sana, umeme yani kila kitu kimepanda bei kwa sababu ya vita ambavyo vimetokea. Na ikiwa ni hivyo, na ikiwa kuna upungufu wa uzalishaji wa umeme kwa mfano, hapo wa nchi zitaingia katika baridi, kwa hiyo kutakuwa baridi sana. Kuna mara wao wanatoa sababu hizo kwamba hizo ndio zinaweza zikasababisha kuwepo na baridi sana. Kuna baadhi na wengine kwelikweli wanasema kwamba mabadiliko kabisa ya hali yameshaanza kuingia katika hali hii inayoonekana. Yani utakuta kwamba kuna wakati ikiwa ni joto inakuwa ni joto zaidi sana, na ikiwa ni baridi itakuwa ni baridi kwelikweli. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo watu wameingia katika woga mkubwa zaidi sana, wanajiuliza ni nini kitakachotendeka, ni nini kitakachotokea zaidi sana. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, ni vyema kwanza kujua msimu wa baridi katika lugha ya asili, ambao msimu wa baridi ambao ni kipupwe katika lugha ya asili, lazima tujue ni nini na inaitwa namna gani, na lengo la msimu wa baridi ni kitu gani? Si mnaona lengo la msimu wa baridi ambayo ni kipupwe ni nini hasa? Kwa nini? Kwa nini kuwepo na msimu wa baridi? Na kulingana na habari kutoka katika media ya France Info, wanawaambia kuwa hali ya hewa kwamba itakuwa baridi kwa asilimia 15 kuliko mwaka uliopita. Yaani baridi, kumrazi, baridi ambayo itakuwa mwaka huu kulingana na taarifa za hiyo media ambayo ni France Info, wao wanasema kwamba yani ni mara 15 baridi ambayo ilipita, yani itakuwa ni mara 15. Kwa hiyo itakuwa ni baridi ambayo kweli kweli ni ya kutisha zaidi sana. Hivyo ndivyo wanavyoongea.
Kwa hiyo yote niliyoongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie katika jina lenyewe la ujumbe wa siku ya leo. Wanaposema neno kipupwe, ambayo ni majira ya baridi, katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani, aidha ya kale, inaitwa muloloko mundene, yani muloloko mundene. Hiyo ndiyo kipupwe aidha majira ya baridi. Maana wanaposema muloloko maana yake ni baridi, njo muloloko. Na wanaposema mundene, mundene ndiye sasa kipupwe sasa chenyewe ambayo ni baridi ya barafu, njo baridi ya barafu, kwa sababu kuna baridi, ndio maana nimesema na baridi. Kwa hiyo wanaposema muloloko mundene, yani ni baridi kweli kweli, ile ambayo ni ya barafu, ile kali kweli kweli. Twende sasa kuangalia chanzo cha baridi ni nini, aidha chanzo zaidi sana cha kipupwe, aidha winter ni kitu gani hasa? Maana ni vema kuongelea misimu kama gisi tunaweza tukataja kwamba kuna masika ambayo ni majira ya machipuko, kuna kiangazi ambayo ni majira ya joto, kuna demani majira ya mapukutiko, kuna kipupwe ambayo tumesema ndio majira ya baridi. Hizo ni misimu, aidha hiyo ni misimu minne ambayo inajulikana zaidi sana. Na ili kuongelea haya yote lazima tujue yalikuja namna gani. Swali la kujiuliza ni hili: je, wakati wa uumbaji, wakati Loba kupitia uzirisho wa neno lake alipoanza kuumba, je, hiyo misimu yote nne ilizihirishwa moja kwa moja kwa wakati huo ambapo uumbaji ulitendeka? Ndiyo haiza? Hapana. Tutaingia kiundani zaidi sana ili mpate kuelewa, ndugu zangu. Kwa hiyo leo muwe makini sana kama kawaida yenu, maana kuna unabii wa kutosha sana katika video hii. Mimi nimeshawahi kuambia na naendelea kuambia kila wakati kwamba hakuna bara nyingi tofauti na watu wengine wanavyoongea kwamba wanasema kwamba kuna Ulaya ambayo ni bara, wanasema Marekani ambayo ni bara, wanasema Asia kwamba ni bara, wanasema Oceania kwamba ni bara. Lakini nawaambia hapana, hizo zote sio bara, hapana. Bara pekee ni wase ambayo wanaita Afrika, na Afrika ambayo ni Munyele. Munyele ndivyo lugha ya asili Duala ya zamani inayomaanisha kwamba ni Afrika, gisi wanavyosema kwamba ni bara. Bara ni Munyele, na wanaposema Afrika ni wase, wase wasi. Kwa hiyo hapa nafikiri kwamba mnaendelea vizuri kuelewa kwamba bara ni moja. Wasiwadanganye ndugu zangu kuambia gisi wanavyosema kwamba Ulaya ni bara, Marekani no, bara ni moja ambalo ni wase peke yake, ili mulielewe vizuri, mulielewe vizuri. Sasa wakati mtu wa kwanza alipoumbwa ambaye alikuwa ni mweusi, ilo sio, hatuna haja tena ya kuongea zaidi sana, maana inajulikana, ambaye aliumbwa huko wanakoita Afrika, wazungu walikuwa bado hawajakuwepo, damu mchanganyiko walikuwa bado hawajakuwepo, yaani tuseme rangi zingine zote tofauti na mtu mweusi zilikuwa bado hazijakuwepo. Kwa ufupi, hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa wakati mtu wa kwanza alipoumbwa. Hilo liko wazi, na hapo ilikuwa ni wasi peke yake, hakuna mambo ya Ulaya, Marekani, no, hayo yote hayakuwepo. Sikilizeni kwa makini. Sasa swali ambalo tunaweza tukajiuliza, je, barafu ilikuwepo? Je, ilikuwa ikianguka barafu Afrika kabla ya mgawanyiko wa bara? Ndiyo aiza hapa. Hizo ni swali ambazo tunaweza tukajiuliza sote. Je, barafu ilikuwa ikianguka ikishuka? Je, majira ya baridi ambayo ni kipupwe, je, yalikuwepo? Ndiyo aiza hapana. Ndio maana tunaingia ndani ya Bibèl Kalata Mbale, kitabu cha kweli, ili tuende kuongelea sasa, kuingia kiundani, mwende kupata kuelewa ni nini hasa, kwa nini baridi, kwa nini haya mambo yote yanatendeka katika bara hizi wanazosema bara, lakini tunajua kwamba bara ni moja, lakini hivi vingine vyote yani ni udongo, ni bloku za udongo ambazo zimetoka wasi, ambazo zimetoka kwenye bara halisi ambayo ni wasi. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Tunaenda ndani ya kitabu cha Mienge ambacho ni kitabu cha Zaburi ya 74 mstari wa 16. Mienge ambayo ni Zaburi 74 16 nasema, kwa udhihirisho wa mapenzi yako umeweka mipaka yote ya dunia. Kuna mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Hapa wanawaambia kwamba Loba kwa udhihirisho wa mapenzi yake aliweka tayari mipaka yote, mipaka yote ya dunia. Ni yeye kwa udhihirisho wa mapenzi yake ndiye aliyesimamisha, aliyeweka mipaka ya dunia. Ni wewe uliyeruhusu kiangazi. Sikilizeni kwa makini, kiangazi ndio majira ya joto. Ni wewe uliyeruhusu kiangazi na kipupwe, yani ndio majira ya baridi, baada ya anguko katika hali inayoonekana. Kwa hiyo mnaelezwa hapa ndugu zangu kwamba zana ya kiangazi na zana ya kipupwe, yani majira ya baridi, ilidhihirishwa kumrazi au ilijidhihirisha katika Kiswahili kizuri baada ya anguko la moto na moto. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo zana ilikuwa bado kudhihirishwa. Msikilize kwa makini, ilikuwa bado kudhihirishwa, haijamaanisha kwamba ilikuwa bado kuumbwa. No, kinaweza ikaumbwa, lakini kujidhihirisha sasa ilikuwa bado. Kwa hiyo hiyo ilidhihirishwa ni baada ya anguko, ni baada ya anguko la moto na moto. Kwa hiyo inapenda kuonyesha kwamba kabla ya anguko jua kweli lilikuwa likiangaza, likiwaka, tunaweza tukasema okay, likiangaza. Jua lilikuwepo katika kipindi hicho kabla ya anguko, lilikuwa likiangaza kawaida, lakini alikuwa linampiga moto hadi labda moto anahisi joto kubwa kama gisi tunavyohisi wakati huu, jua linakuchoma kweli kweli nini. No, haya mambo hayakuwepo. Sikilizeni kwa makini, msikilize kwa makini. Ingawa jua lilikuwepo kabla ya anguko, lakini halikuwa linamchoma moto kama tunavyochomwa kwa wakati huu. Lakini sasa haya mambo sasa ya kuchomwa na jua sasa yameanza ni baada sasa ya nini? Baada ya anguko. Hapo ndipo mambo yalibadilika. Kwa hiyo kulikuwepo na misimu kabla ya anguko. Sikilizeni, misimu yote ambayo tumetaja ilikuwepo, sikilizeni, kabla ya anguko, lakini haikuwa na haina uhusiano wowote na hali ya hewa ya wakati huu. Tunapoongelea kuhusiana na kiangazi, kipupwe, demani, masika, haina uhusiano wowote na kiangazi kabla ya anguko, kipupwe kabla ya anguko, demani kabla ya anguko na masika kabla ya anguko. Ilikuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo hizo roho zote zinazowakilisha hii misimu yote ambayo tumetaja zilikuwa tayari zimeshazirishwa, zilikuwa tayari zipo tayari, bali zenyewe zilitakiwa sasa kubadilisha hali ya hewa baada ya anguko. Hizo roho zinazosimamia misimu zilikuwepo tayari, lakini kwa wakati fulani ndipo zilitakiwa sasa kubadilisha hali ya hewa, ni baada ya anguko sasa. Ndio maana wanatuambia hapa kwamba kwa udhihirisho wa mapenzi yako umeweka mipaka yote ya dunia. Ni wewe uliyeruhusu kiangazi na kipupwe baada ya anguko katika hali inayoonekana. Hivyo ndivyo tunavyoangalia na tunavyojua. Mmetambua na mmeshajua kwamba oh, okay. Kwa hiyo kuhusiana na kiangazi na kipupwe, hiyo zana imekuja sasa zaidi, imedhihirishwa sasa, ni baada ya anguko sasa. Kitabu cha Temusea ambayo wanasema Ayubu sura yake ya 37 mstari wa 9 hadi 10. Sikilizeni kwa makini. Zuruba inatoka katika mafungo yake na pepo kali huleta ubaridi. Kwa pumzi yake roho wa baridi hutokeza barafu na uso wa maji unakuwa mgumu. Maana ndugu zangu, mnaona sasa hapa, wakati kunapokuwa Watu wanaposema kwamba kuna maafa ambayo yametokea ya maumbile ya asili, kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imebadilika, watajiuliza ni kitu gani ambacho kinafanya haya mambo yote? Watasema kwamba ni maumbile tu, hasa ni mambo ambayo yametokea tu. No, kuna roho ambazo ziko nyuma ambazo zinahusika na hayo mambo ambayo mnayaona yakijidhihirisha kila leo. Kuna wakati ambapo majira ya baridi yanapofika, mfano kama vile Marekani na zaidi sana Marekani ya kaskazini, huku kuna maeneo ambapo ukiwa nje mfumo huo wa baridi, aweza tuseme majira hayo ya baridi, baridi inaweza unakauka, inakukausha, na kuna walio wengi wanafariki huko katika hizo sehemu ambazo baridi yani baridi kila wakati ni baridi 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 na kweli kweli, ambapo mnaona kwamba kuna barafu, kuna nini, kuna theluji. Kwa hiyo haya mambo yapo katika dunia hii, ndugu zangu. Sasa mtaona kwamba kuna wengine ambao wanaishi huko ambao wanaitwa wa India wa huko Marekani ambao wako kule, wao utakuta muda wote ni wako pale ni kunywa tu alcohol tu alcohol kila wakati, kila wakati wanakunywa. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda kupata joto wanapenda kupata joto ndani ya mwili ili kwamba wapambane na hiyo baridi ambayo inawasumbua kila kukicha. Hayo mambo yapo. Sasa wakati huu walio wengi ambao tuko sehemu mbalimbali huku tunaanza kuona kwamba baridi imeanza, si ndio? Na baridi ambayo imeshaanza ni tofauti na baridi ambazo tumeshawahi kuziishi katika hii hali inaonekana hapa tulipo kwa nyakati zetu sisi. Kwa hiyo baridi inaendelea kuongezeka, inaanza kuongezeka na itaongezeka, na inaendelea kuongezeka katika maeneo ambayo hapakuwa na baridi. Utakuta kuna sehemu ambapo baridi haikuwa sana, lakini kadiri muda unavyoendelea mnakuja kuona kwamba baridi inaanza kushika nafasi hiyo sehemu, baridi inaanza kushika nafasi. Mnajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo basi, kadiri muda unavyoendelea, kadiri baridi pia inavyoongezeka, na mtajua kwa nini sasa, ni kitu gani ambacho kimetokea, ili kwamba kadiri muda unavyosogea, kadiri baridi nayo pia inavyoongezeka. Naposema hivi ni maana yake ni kitu gani? Yaani ule msimu wa baridi unapofika, yani baridi inaongezeka. Mnapomaliza tena mnaingia kwenye mfumo mwingine, kama mwaka mwingine ambao unakuja, mfumo wa baridi tena mnakuja kuona wakati wa nani wa msimu wa baridi, tena baridi hiyo inakuwa tena nyingi kuliko mwaka jana. Hivyo ndio tunamaanisha. Haijamaanisha kwamba labda baridi itakuwepo kuanzia sijui Januari hadi Disemba. No, hapana, kwa sababu kuna kila jambo lina wakati wake, kwa sababu kuna majira ya kiangazi ambayo ni joto liko pale. Sasa hadi pia mtaona kwenye joto inapofika ni majira kwamba ya joto ya kiangazi, yani ni joto kwelikweli ambayo ni kali. Me haya yote kwa nini? Na hapa ndipo mtakuja kuelewa kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi. Mtaelewa vizuri, tunaenda polepole. Kwa hiyo tunaona kwamba baridi inaanza kuongezeka na kadiri muda unavyoendelea baridi inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka. Hivyo basi, sikilizeni kwa makini. Hata tunapoangalia wasi, mfano wasi ambapo wanaita Afrika, Mlidi anatuambia kuna sehemu huko Cameroon ambapo theluji inaanguka, sio kila wakati, kila wakati, lakini kuna sehemu huko ambapo theluji kabisa inaanguka, na pia kuna milima ambapo unaweza ukaona kwelikweli theluji inaanguka pia. Mfano wa Afrika Mashariki kuna milima ambapo theluji kabisa inaanguka. Kwa sababu kuna nini? Kwa sababu kuna baridi kwelikweli, bali sio baridi ambayo unaweza ukalinganisha na baridi ambayo inatokea Ulaya katika kipindi cha aidha msimu wa baridi. Ni baridi kweli ambayo iko wasi, lakini haiwezi ikalinganishwa na baridi ambayo ipo huku katika kipindi hicho cha msimu, yani tuseme msimu wa baridi huku Ulaya. Sasa kuna kitu fulani ambacho kipo katika kubadilika. Ni kitu gani? Ni hali ya joto. Hali ya joto inaongezeka, yaani inabadilika kweli kweli.
Wengine watasema kwamba oh, ni ongezeko la joto duniani, si ndio? Mnayasikia ya mambo ambayo wanaongea kila wakati kwamba oh, ni ongezeko la joto duniani. Ulaya kwa wakati huu kunapokuwa na nyakati zingine, kunapokuwa kabisa ni kwamba ni mfumo, wameingia kwenye mfumo, aidha tuseme msimu, kumradhi, wanapoingia kwenye msimu wa kiangazi, yani majira ya joto, ndugu zangu, yani ni joto kweli kweli. Inawambia tunaishi huku, yani ni joto kweli kweli, hadi wazee wanafariki, hata vijana wanaanguka, wanafariki na baridi na ndani na joto ambayo ipo, yani ni wimbi kweli kweli la joto ambalo linatokea huku. Mnaona haya mambo yapo. Wengine wataambiwa kwamba maji yamekauka kwa sababu ya nini? Ya joto ya ajabu. Yani utakuta wengine wamebadilika kuwa wekundu, lakini weusi tuko hapo, joto unajipanguza tu nini, jasho, maisha yanaendelea. Lakini kwa wengine ni tabu. Na kwa nini haya mambo? Kwa nini joto iongezeke kwa namna hii? Kwa nini kuwepo wimbi la joto katika kipindi kadiri muda unavyoendelea? Kwa nini mabadiliko haya? Mnajua ni nini ndugu zangu? Hey, hey. Hapo hivyo ni baridi, ni nani joto. Tunapoenda kwenye baridi tena, inapokuwa kipindi kabisa cha baridi, yani tuseme msimu wa baridi, hey, hey. Kuna mara unaweza ukaweka hata kipaza joto, aweza kitoa joto ndani ya nyumba yako, utafikiri kwamba hey, hivi nimepandisha kweli kweli, aiza sijafanya chochote. Yani baridi na penya hadi katika ukuta, baridi na penya hadi inaingia ndani. Unaweka kipaza ndani kitoa joto, lakini baridi inachukua nafasi. Hadi unajiuliza meni, hii baridi ni ya namna gani? Watu wanajiuliza yani watu wanajiuliza maswali, ni nini ambacho kinaendelea? Baridi na penya, yani maji yanakuwa barafu, maji yanagandana hivi, yameshaanza hivi, tunaongea hapa, yameshaanza kugandana, yameanza kugandana tayari, na wengine juu wataanza kutembea na kucheza cheza juu ya baridi kweli kweli. Kama leo ilikuwa ni hatari hii, gisi nawaambia, ilikuwa ni hatari na ni hatari hadi muda huu. Hiyo ni kawaida, na tunajua kwa nini ili jambo lipo, kwa sababu ikiwa baridi ni nyingi sana, wakati unapoenda nje, kwa mfano, unapumua, ili baridi inapoingia ndani ya mapafu inaingia hiyo hewa hiyo inaingia ya baridi ndani mwako, inakuumiza puani, inakuumiza puani, na halafu tena inakuletea matatizo kweli kweli. Unaweza ukapata matatizo na unaweza ukafariki, au unaweza ukapata magonjwa kuhusiana na hilo. Haya yote kwa nini? Kwa hiyo ni kupenda kuthibitisha kwamba ni kweli misimu imebadilika, na kadiri muda unavyoendelea, yani itatisha zaidi, baridi itakuwa kweli kweli kadiri muda unavyoendelea, na sio baridi tu, hata joto pia, kadiri muda unavyoenda, kadiri siku zinavyoenda, ndivyo mabadiliko yataendelea hivi na hivi. Ni katika lengo maalum, kuna lengo. Kwa nini mabadiliko hayo? Tutawaelezea ni nini lengo hilo. Lengo hilo ni kulingana na unabii ambao manabii walitabiri tayari. Kile ambacho wanachokiita kwa wakati huu, mtasikia wanasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi, watasema oh, ongezeko la joto duniani. Si mnasikia mambo yote wanaongea kwa wakati huu, si ndio? Na zaidi sana Ulaya, si ndio? Ndio wanaongea Marekani, sijui Asia, bali Afrika eh, wao wameshazoea joto, wameshazoea joto kali. Maana barani Afrika kwetu sisi sote tuko watoto wa wasi, watoto wa Afrika. Unaweza kuwa kweli huko nyumbani hata koti unavaa na kuna joto kali unajifunika. Wengine wanavaa yani wanavaa mavazi ambayo kweli kweli huku yani ni wakati wa baridi ndio wanavaa, lakini kwetu utakuta ni jua kweli kweli, napiga joto ya ajabu, lakini mtu yuko kabisa kwenye koti. Kuna wengine wanapiga suti, anapiga anafunga vizuri, ni anaenda kwa sababu ameshazoea, ni kawaida kwake. Hilo ni jambo ambalo lipo, watu wanavaa, lakini jambo ambalo haliwezi katendeka huku Ulaya.
Watasema kwamba ni ongezeko la joto duniani, kwamba ni hatari sana. Alafu wanawaambia kwamba ni vizuri kuokoa sayari kwa sababu sayari imevamiwa. Wewe utaokoa sayari namna gani? Wewe mwenyewe kabla hujaja sayari ilikuwepo, sasa utaiokoa namna gani? N'importe quoi. Hayo ndio mambo ambayo yanawasukuma wako pale. Hey, tuokoe dunia. Hey, watu oksijeni. Hey, watu wamechafua. Wanachafua, tunatakiwa kusafisha, tupunguze nani kutumia sijui gari mpunguze kwa sababu inachafua ardhi. Inachafua ardhi, wewe unajua namna gani ardhi inavyosafishwa? Hayo ndio maneno ambayo wanaongea. Tuokoe nini? Tuokoe ardhi. Tuokoe sayari, ndivyo wanavyosema. Wewe uokoe sayari namna gani? Sayari ilikuwepo kabla wewe hujakuwepo. Wewe ulikuwa wapi? Haujulikani ulikuwa wapi. Sasa utaenda kuokoa kitu ambacho kilikuwepo kabla yako, na kabla ya hapo, kwa nini hakikufariki, hakikuharibika? Sasa wewe ndio utakuja kutengeneza kitu ambacho ulikukuta kiko pale, haujui kilianza namna gani, kilitengenezwa namna gani. Haya ndio mambo ambayo wanaongea, hayana mbele wala hata nyuma yote. Kwa hiyo kuna ongezeko la joto duniani, ni kweli. Na hivyo watu wanajiuliza ni nini ambacho kitaendelea. Sasa ndio maana katika unabii mnatakiwa kuelewa kwamba Ulaya, na sio Ulaya tu, Marekani nini, nchi ya tuseme hizi wanazosema bara tofauti na wasi na Afrika, yani zitapitia katika baridi kali. Sikilizeni kwa makini, watapitia katika baridi kali, kutakuwa na vifo mamia kwa maelfu. Sikilizeni kwa makini, kutakuwa vifo kwa mamia kwa maelfu. Sasa mtauliza ni lini hayo mambo yatatokea? Maana wengine wanasema imani kweli kuna baridi, kuna joto, watu wa nani wazungu wanafariki. Kunapokuwa wimbi la joto wanafariki, ikiwa ni baridi sana wanafariki. Sasa unaposema kwamba kutakufa mamia kwa maelfu, ni lini? Kwa sababu tayari wanafariki. No. Hapa kuna baridi ambayo ni baridi kuu ambayo inakuja. Na hiyo hatujui ni lini. Muledi hakusema, hakutaka kutoa tarehe. Lakini kadiri muda, kadiri yani kabla hiyo baridi kuu haijafika, haya tunayoyapata kwa wakati huu, ni kama ni ndondoo hizi ambazo nawaambia leo ni hatari sehemu fulani huko, sijui nchi za Scandinavia ni hatari huko. Muledi anawaambia ni ndondoo za baridi ambayo itakuja, sio hii baridi ambayo utawasha kipaza nani joto haitasaidia chochote. Inakuja lini hatujui, tutakuwepo bado hatujui, tutakuwa tayari tumesha toka katika hali inayoonekana, hilo hatujui. Muledi hakupenda kutuambia ni lini, lakini yeye anajua. Yeye anajua ni lini hiyo baridi itakuja, ambapo mamia kwa maelfu ya wazungu watafariki. Huu ni unabii, ni unabii ambao upo, Yatatokea. Yatatokea. Haya lazima muyaelewe vizuri. Huu ni unabii, wekeni. Ikiwa sisi hatutakuwepo, video hii baki, watoto wengine watajua kwamba hey, mzaliwa pili alikuja, aliongea haya mambo. Nami Imani Mcimbwa nimenukuu katika lugha ya Kiswahili kwamba haya mambo yatatokea. Mambo yote ya unabii ambayo tunaongea leo, mtakayoyasikia yote yatatimia. Ni swala la muda. Kwa hiyo mnajiuliza ni lini yatatokea. Ndio nikawaambia kwamba Muledi hata yeye mwenyewe hakutuambia. Yeye anajua lakini hawezi akatuambia. Hakutuambia kwamba ni lini. Ndio maana nikasema kwamba tunajua kwamba katika kila majira ya baridi kuna baadhi wanaofariki, si ndio? Ni kawaida. Wanafariki kwa baridi. Kuna wale wasio na makazi wanafariki barabarani kwa sababu ya baridi. Unapoenda huko Canada, Urusi, walio wengi wanafariki kwa sababu ya baridi. Hilo linajulikana. Hiyo sio kwamba labda ni siri, hiyo inajulikana. Kadiri muda utakavyoendelea, haijalishi ni teknolojia gani, sikilizeni ndugu zangu, watakayoweka ili kwamba labda wazuie, haijalishi ni teknolojia gani ambayo wataweka ili kwamba labda ihakikishe kwamba baridi wameizuia, haitawasaidia kitu chochote. Inawaambia ni unabii ambao mzaliwa pili anatuambia yatakayokuja ni hatari, haitasaidia. Watatengeneza aina mbalimbali za joo Sijui labda wataweka labda ziwe na joto ndani aidha namna gani, ili kujikinga na baridi. Mtatengeneza aina mbalimbali za kitoa joto aidha vitoa joto, havitasaidia kitu chochote katika majira ya baridi kuu. Baridi kuu itakuja. Na hiyo ni hatari. Kwa hiyo ndio maana baridi ambayo tunayoiona wakati huu, muda huu, ni udhihirisho wa unabii ambao unaoanza kutimia. Yaani tunaweza tukasema labda hata haijakuwa kwamba ni mtoto wa baridi, ingawa ni marupurupu, sijui ni kidogo ambayo imeanza kidogo, ambayo watu wameshaanza kuumia kwa wakati huu. Lakini Muledi nakwambia kwamba hizo ni ndondoo, ni mwanzo, hakuja kuwa kitu chochote zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni hatari, watu waelewe hivyo. Ni lini? Hatujui. Tutakuwepo? Hatujui. Tutakuwa tumeshaondoka? Hilo sisi hatujui, Muledi mwenyewe analijua. Kwa hiyo sasa mnatakiwa kuelewa kwamba unabii, ikiwa kwamba unabii utatimia, huu unabii hautimii tu katika hali moja, yaani unatimia katika hali zote, iwe hali ya kiuchumi, iwe hali ya kiroho, iwe katika siasa, katika vitengo vyote, lazima unabii unapotimia wa urejesho wa kitu fulani, yaani karibu mambo yote yanarejeshwa, mambo yote yanabadilika, yanakuwa tofauti na jinsi yalivyokuwa hapo awali. Ndio maana wanawaambia katika kitabu cha Timotheo sura yake ya 37 mstari wa 10 kwamba kwa pumzi yake roho wa baridi, yani roho wa baridi, yani roho msimamizi wa baridi yupo hutokeza barafu kwa pumzi yake roho wa baridi hutokeza barafu na uso wa maji unakuwa mgumu. Walio wengi watasema kwamba nao barafu inatoka sijui namna gani, watu wanafanya hivi wanafanya hivi, ndio maana barafu inashuka, sijui theluji inashuka, mambo mengine. No, mwe mnafikiri kitu gani? Nyuma ya kila kitu kuna roho. Nyuma ya kila kitu kuna roho. Kwa hiyo muelewe kwamba ikiwa mnaona kwamba kuna barafu ambayo inashuka, za theluji inashuka, msifikiri kwamba inashuka yenyewe za watu kuna kitu. No, kuna roho ambaye ni msimamizi ambaye anapuliza kwa pumzi yake. Roho agizo kula vitu, anapuliza, barafu inashuka, barafu kwa pumzi yake. Kwa hiyo mnapoona majira ya baridi yanakaribia katika baadhi ya maeneo, ingawa kuna maeneo mengine kwelikweli muda wote ni majira kwelikweli ya baridi, barafu kila mara, hilo tunajua na inajulikana, bali kuna sehemu ambazo kuna wanaume ambapo watajenga, yani ambapo wataishi na wake zao na watoto wao majira ya baridi yanapoanza, kwa sababu nyuma kuna roho za agizo kula vitu ambazo muda fulani lazima zitapita, zinapita. Ndio maana kadiri muda unavyoendelea badiri itaongezeka, badiri yani baridi kumrazi itaongezeka kadiri muda unavyoendelea, kadiri baridi inaongezeka. Kuna unabii mwingine ambao unapenda kutueleza kwamba katika nchi za Ulaya, hasa Marekani, sehemu zingine ambapo mnajua kwamba kuna baridi sana, na hizo sehemu kwamba kuna weusi wengi ambao wameingia humo, wanaanza kuishi sehemu hiyo. Kadiri weusi watakavyokuwa wengi hiyo sehemu ambapo kulikuwa baridi, kadiri baridi inaanza kupungua na joto inachukua nafasi yake. Hey, loba. Mnajua kwa nini? Kwa sababu mtu mweusi na majira na msimu wako kitu kimoja. Yaani ni kama vile misimu inamfuata mtu mweusi alipo, kwa sababu wao wako kitu kimoja na misimu. Kwa hiyo sehemu ambapo haya mambo, kabla Muledi hajaongea haya mambo, niliwahi kuongea haya mambo, lakini bila kuwa na ufahamu wa hili ambalo ninaongea. Kuna wengine ambao wanaweza wakathibitisha hili jambo. Niliwahi kusema hivyo kwamba ni kama vile sisi weusi jinsi tunavyokuja huku ni kama tunakuja na joto, kwa sababu hata wakati ambapo muda ambao tulikuta kuna baridi sana, lakini kadiri muda unavyoenda, kadiri jinsi nilivyosema wakati huo, kadiri baridi na inapungua, lakini wakati wa joto sasa, boom, joto inakuwa zaidi sana. Mulidi amesema hivyo, kuna mahali sehemu zingine ambapo watu weusi watakuwepo, ambazo ni sehemu ambazo kuna baridi kweli kweli, lakini kadiri weusi watakavyokuwa wengi zaidi sana, kadiri joto itakuwa nyingi zaidi sana. Maana mtu mweusi na misimu wamefanywa kitu kimoja. Ndio watu wanaambia mambo ya kiroho ni swala la rangi, watu hawaelewi, watu hawaelewi. Mnajua ndugu zangu, ndio maana wale wanaojichubua pole sana kwao. Kwa wewe ambaye bado ungali katika hiyo hali, ungeacha, kwa sababu unajiumiza wewe mwenyewe. Maana kadiri unavyojichubua unatoa ile nani ya, ile melanin, kadiri unajikana mwenyewe. Inawaambia kadiri unajikana mwenyewe. Na ndio maana watu kama hao jua linapokuja hivi utakuta wameshakuwa watu wanabadilika, wameshakuwa wekundu wameingia. Kwa sababu nini? Kwa sababu wanajichubua ngozi. Maana ulinzi umetoka, ulinzi haupo. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akapata hata magonjwa ya kansa, kansa ya ngozi, yote inawezekana kwa sababu ameshajikana mwenyewe. Hamkuona na Michael Jackson alifariki, alikuwa mgonjwa, alikana ngozi yake, alifanya kitu cha ajabu kwa ngozi yake na akafariki mapema, ijapokuwa kweli kifo kipo kwa kila mmoja, lakini tatizo lilikuwa ni kitu gani zaidi sana? Ni yale ambayo aliyafanya. Kwa hiyo hapa Ulaya kuna sehemu ambazo wakati wa kiangazi, yani kipindi ya tuseme majira ya joto, kulikuwa joto, lakini haikuwa joto kama tunaposema kwa mfano mwaka jana jinsi wanavyosema, kulikuwa joto sana tofauti na miaka mingine ambayo imepita. Hata wao wanashuhudia hivyo kwamba mwaka jana kulikuwa joto kwelikweli. Sasa ikiwa kulikuwa joto kwelikweli, wasubiri mwaka huu tena itaongezeka. Ikiwa wanasema mwaka huu kwamba kuna baridi, yani mwaka unaofuata itaongezeka zaidi ya baridi hii ambayo watu wameipata. Huu ndio unabii ambao watu wanaelezwa. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Hivi mnajua kwa nini? Mtu mweusi, hii ni picha ya uumbaji. Mtu mweusi amefanywa kitu kimoja na uumbaji. Ndio maana yeye na misimu ya baridi wanaendana. Kunapokuwa mweusi, kunapokuwa baridi, mweusi anabaki kuwa mweusi, eh? Lakini wengine katika rangi zingine kunapokuwa na baridi wanageuka rangi nyingine. Kunapokuwa hivi kwa sababu ndio hivi. Lakini mtu mweusi yeye na misimu yote wako kitu kimoja. Sasa baridi ambayo umeshaanza kuipata Ulaya huko, Marekani, Asia, sehemu zingine zote, baridi ambayo mnaanza kuipata tofauti na Afrika wasi ni mwanzo wa yale yatakayotokea, ni mwanzo tu wa yale yatakayotokea. Kitabu cha Temusea ambaye ni Ayubu 38 mstari wa 21 hadi 22 nasema, je, umefika kwenye marundo ya theluji? Alama ya kuuliza. Umeona amana za mvua ya mawe? Kuna mkato ambazo roho wa baridi anahifadhi kwa nyakati za taabu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Mnaelewa kitu gani hapa ndugu zangu? Wanaonyesha kwamba baridi ambayo ni baridi kuu imechungwa. Ndio hii ambayo tulikuwa tunaongelea hapa. Baridi kuu imechungwa na roho wa baridi ameichunga, imehifadhiwa vizuri katika lengo moja kwa ajili ya nyakati za taabu hizo ambazo zitakuwa ni taabu kwa wakazi wa maeneo haya ya huku Ulaya, Marekani na Asia, na sio kwa ajili ya mfumo wa ikolojia, no, no, sio kwa ajili ya udongo kwamba labda baridi itakuja kwa ajili ya kuadhibu udongo, na ni baridi ambayo imechungwa katika lengo la kuja kuwazibu wakazi wa baadhi ya maeneo kamili Hiyo baridi ni kwa ajili ya kuja kuwaadhibu wakazi wa baadhi ya maeneo ya wazungu na damu mchanganyiko. Ndio maana wanasema ambazo roho wa baridi anahifadhi kwa nyakati za taabu, kwa ajili ya siku za vita na mapambano ya kiroho. Kitabu cha Mienge ambaye ni Zaburi sura yake ya 147 mstari wa 16 inasema mudima mimbu, yani roho wa misimu ndiye sasa roho ambaye inasimamia misimu yote mine, ingawa kuna roho zingine ambazo zinasimamia baridi, joto, nini, lakini sasa yeye mudima mimbu ndiye msimamizi sasa wa misimu yote. Sikilizeni sasa, mudima mimbu, yani roho wa misimu huifanya theluji kuanguka, hueneza mvua ya mawe, hudhihirisha baridi kama adhabu katika maeneo yanayokaliwa na wazungu na damu mchanganyiko. Oh. Sasa tunaenda kulikoboa ili andiko la Mienge ambaye ni Zaburi ya 147 mstari wa 16. Kwa hiyo wanatuambiwa Loba kwa udhihirisho wa mapenzi yake atadhihirisha hali hii inayoonekana. Na kabla ya hali hii tunayoiona ni hali inayoonekana, lakini kabla ya anguko kila kitu kikaumbwa ambacho kilitakiwa kuumbwa. Moto atatokea, ataumbwa, atakuwa kama vile sheria katika hali inayoonekana, yaani moto ambaye ni mtu mweusi. Mtu mweusi ndiye sheria katika hali hii inayoonekana. Rangi zingine zilikuwa bado kuwepo. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Ni moto, mtu mweusi ndiye aliyekuwepo. Rangi zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Hali ya hewa katika kipindi hicho, wakati moto alipoumbwa, haikuwa kama hali ya hewa ya muda huu, yani baada ya anguko. No, ilikuwa ni kitu kingine. Maana yake kama gisi nilivyosema, jua la wakati huo kabla ya anguko halingeweza kumchoma moto. Ndivyo Muledi anatuambia. Yaani lilikuwepo kweli kabla ya anguko, lakini alikuwa linamchoma moto? Hapana, kwa sababu moto yeye ambaye ni mtu mweusi, yeye ana uwezo juu ya vitu vyote vya hali inayoonekana, maana mamlaka na mamlaka wa mambo yote katika hali inayoonekana. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa ni nzuri tu kama gisi Muledi anavyotuambia, iwe asubuhi, uwe mchana, iwe jioni, kabla ya anguko hali ilikuwa ni shwari ya kufurahisha, ili kwamba mtu mweusi apate kukaa katika raha, katika furaha, katika amani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo awali. Moto hakuwa na haja ya kujifunika, hapana. Na ndio maana hata ndani ya Biblia za kisasa wanamwambia kwamba Adamu alikuwa uchi, kwa sababu hakuwa na haja ya kujifunika kitu chochote. Hapakuwa na baridi kama ilivyo baada ya anguko. Misimu ilikuwepo kabla ya anguko, ni kweli, lakini sio kama ilivyo kwa wakati huu baada ya anguko. Bali anguko sasa lilipotokea, ndipo misimu ikaanza kujidhihirisha. Ilikuwepo, lakini ikaanza sasa kujidhihirisha katika aina fulani ya joto. Na wakati ambapo mgawanyiko wa bara ulipotokea, walipokata, yani Mudima Bekokisedi alipokata wasi bom katika vipande mbalimbali vya udongo ambavyo wataita leo bara la Ulaya, bara la Marekani, sijui la Oseania na Asia. Ni muda huo ambapo pia kabla ya hapo ndio lugha zingine zilikuja. Lakini na wakati mgawanyiko wa bara unapotokea, haukutokea tu katika hali inayoonekana, no, katika hali zote huu mgawanyiko ulitendeka, hata katika hali zingine zisizoonekana huu mgawanyiko. Kwa hiyo wanaposema kiangazi, majira ya joto, kulitendeka pia mabadiliko. Ikiwa kulikuwepo kiangazi kabla ya anguko, sasa kulipo kuwa na anguko, kuna kipande fulani, yani kuna mabadiliko ambayo ilifanyika, yani kiangazi ikadhihirisha hali nyingine ambayo iko tofauti na ile ambayo ilikuwepo hapo awali.
Ikiwa kulikuwa na tukasema nini, na kipupwe ambayo ni majira ya baridi, ni haijamaanisha kwamba kulikuwepo sijui barafu nini, no, hiyo ilikuwepo, lakini ikajidhihirisha sasa kwa sababu ya anguko, ikajidhihirisha sasa kwa namna hii ya baridi ambayo barafu nini kila kitu, katika lengo moja, katika lengo la adhabu tu, sio kitu kingine. Haya mambo lazima ndugu zangu muyaelewe vizuri namna gani mambo hayo yalitendeka, na ndio maana inapotokea hivyo baada ya anguko, mtakuja kuona kwamba kuna sehemu kabisa kabisa ambapo mabadiliko yalishika. Kuna maeneo kadhaa kutakuwepo joto zaidi, lakini sehemu zingine si joto zaidi. Lakini sehemu ambapo wazungu walifukuzwa kutoka wasi wakati wa mgawanyiko wa bara, boom, huko ndiko majira ya baridi yalizihirishwa kwao. Yaani majira ya baridi yalizihirishwa kule ambapo wazungu na damu mchanganyiko walipofukuzwa kutoka katika bara la Munyere wakati wa mgawanyiko wa bara. Haijamaanisha kwamba hapakuwa na baridi, aidha ubaridi tunaweza tukasema kwenye usawa wa bahari kulikuwa na ubaridi, lakini sio kwa namna hii ambayo watu wanaweza wakafikiria. Bali kabla ya anguko hapakuwa na haja ya barafu ili kurekebisha hali ya hewa ya dunia. Hiyo haikuwa na haja, dunia haikuwa na haja ya hayo, hapana, kabla ya anguko. Kwa hiyo wazungu na damu mchanganyiko walipofukuzwa kutoka wase maeneo walipokwenda sasa, ndiko kulikuwepo baridi kali kama adhabu kwao. Hivi mnaanza kuelewa sasa, kama adhabu kwao. Ndio maana wase ni joto ambalo lilibaki, si ndio ndugu zangu? Majira yenye kufurahisha katika wase, misimu yote ipo tayari ipo, misimu yote ipo tayari, lakini inajidhihirisha kwa namna tofauti. Inapokuwa kwamba wanaposema kwamba kuna tu katika kipindi cha baridi huku, ni baridi ambayo ni baridi, sio kama baridi ambazo mnaweza mkaona huku tuliko. Sasa kuna baadhi ya maeneo ya wase ambapo watu watajiingiza zaidi sana katika mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, mambo ya kafara, mambo ya kuabudu sanamu. Ni sehemu hizo zaidi sana ambapo baridi zaidi itajidhihirisha, ikiwa mjue, yes, ni sehemu hiyo zaidi ambayo inaingia zaidi katika hayo mambo ya kuabudu hivyo vitu, kufanya mambo ya kichawi na mengine. Ndio maana sehemu hizo katika bara letu la Afrika ambapo unaweza mkahisi kwamba sehemu fulani kuna baridi sana kuliko sehemu fulani. Yes, ni kwa sababu ni adhabu kwao wao wakazi ambao wanakaa hapo kulingana na mambo wanayoyafanya ambayo yako zidi ya neno. Ndio maana wanawaambia hapa katika Mienge ambayo ni Zaburi ya 146, 47 na mstari wa 16, mudima mimbu, yani roho wa misimu, huifanya theluji kuanguka, hueneza mvua ya mawe, hudhihirisha baridi kama adhabu katika maeneo yanayokaliwa na wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo baridi wanayoipata wale walio Ulaya, walio Marekani, ingawa sio sehemu zote za Marekani, kwa sababu kuna sehemu zingine Marekani ambapo hakuna baridi kama gisi wanavyo kama Miami nini, hakuna baridi kama gisi ilivyo sehemu zingine. Kwa hiyo hizo sehemu zingine ambazo kuna baridi ya namna, mujue kwamba ni adhabu dhidi ya wakazi wa maeneo hayo, ni laana kwa wakaaji wa eneo hilo, kwa wakazi. Ndio maana haya mambo waliondoa katika Biblia za kisasa, yote yalikuwemo katika maandiko waliyaona. Sasa unafikiri kwamba wanaweza wakaweka hivi kwamba baridi imewekwa kwa ajili yao katika lengo la adhabu? Wataiweka kweli kweli ndani ya Biblia za kisasa? No, hawawezi wakaweka. Hapo tayari mtu mmoja atajua kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi, si ndio? Hamujawahi kujiuliza namna gani ni wase ambapo kuna majira ambayo yametulia vizuri, lakini huku yani ile raha ya kusema kwamba hivi tuna raha kabisa kabisa ya majira haipo. Ikiwa ni joto ni joto, eh? Ikiwa ni baridi ni baridi. Sasa unajiuliza Maisha yako namna gani? Kwa sababu ni adhabu wanatakiwa, yani ni adhabu ambayo imetolewa ili wasipate raha. Na tunaposema hivyo, wengine wanafikiri kwamba labda watu ni wabaguzi. No, huu ni ukweli. Yani ni kitu iliwekwa hivyo kwa sababu wasipate raha. Mnafikiri labda tunaongea kwa sababu tuongee tufurahishe watu wengine? No, tunawaambia kile ambacho kipo, ukweli halisi hapa upo. Huu ndio ukweli ambao upo. Mudima mimbu, roho wa msimu wa misimu, huifanya theluji kuanguka, hueneza mvua ya mawe, huziurisha baridi kama adhabu katika maeneo yanayokaliwa na wazungu na damu wa mchanganyiko. Kwa hiyo ndio maana sehemu kubwa ya wazungu walielewa hilo, walipoona kwamba hii ni adhabu ambayo tumepewa, walio wengi sasa wakaanza kuondoka katika sehemu zao. Wanaenda wapi? Wanaenda wasi, wanaenda kuiba viwanja, wanachukua viwanja huko, wanaanza kujenga, wanakaa huko, wanaanza kukaa huko. Hayo mnaweza mkayaona hata Afrika Kusini, si ndio? Ambapo utakuta maeneo mengine kabisa mengi ya kutosha zaidi sana, bon, sio kutosha, lakini maeneo ya kutosha ambayo wamechukua wako huko, wanatulia pale, na sio wao tu, eh. Sehemu mbalimbali wapo wamechukua. Lakini hata hivyo, kadiri muda utakavyopita, hata kama hapo wapo katika bara letu la Munyele, sikilizeni kwa makini. Ndio maana mambo ya kiroho sio mambo ya mzaa. Hata kama wako barani Afrika, kweli hakuna baridi kama gisi iliyo huku, kama majira ya baridi inapofika, sio hivyo, ni kweli. Lakini roho wa misimu Mudima Mimbu anashughulika nao kupitia joto kali ambalo lipo Afrika wasi. Ndio maana weusi itakuwa joto kweli, unasikia sehemu kwa mfano tuchukue katika miji ya Afrika Mashariki utakuta kuna joto kweli kweli, lakini watu wapo wako tu na shughuli zinafanyika taka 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 taka, ila wengine ni tabu, kwa sababu popote pale ambao watakuwepo lazima Mudima Mimbu atawatafuta wako wapi. Sio kwamba atawatafuta kwamba waone, lakini watapata taabu. Yaani hilo limewekwa na ulimwengu wa kiroho, yaani popote walipo lazima wasiwe na raha. Na mtajua kwa nini wasiwe na raha. Labda mnafikiri kwamba ni kuongea tu. No, mtajua kwa nini hawatakiwi kuwa na raha. Eh, huu ni unabii. Haya mambo ambayo tunaongea hapa ni mambo ya unabii ambayo yalitabiriwa na ambayo lazima yatimie na yameshaanza kutimia. Ndio maana mtasikia wanaongelea kuhusiana na ongezeko la joto duniani. Haina uhusiano wowote na hayo wanayosema kwamba ya ongezeko la joto duniani ni kutokana kumrazi na viwanda ambavyo watu wanaoendelea vimekuwa vingi viwanda, mambo mengi bla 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 bla. No, hapana, sio kwamba labda ongezeko la joto duniani limetokana na viwanda na mambo mengine. No, haviko huko. Hayo ni mambo yao ambao wanafikiri ni adhabu kwa wakaaji wa Ulaya wanaoishi nje ya wase. Ni adhabu ambayo imetoka ya ulimwengu wa kiroho. Ikiwa hawajui, nafikiri hivi wanaelewa vizuri. Kweli kuna joto kali Afrika, lakini ngozi ya mtu mweusi imetengenezwa ili kuvumilia hilo joto, imetengenezwa ili kumeza joto hilo. Huu ndio tofauti ambao upo. Kwa hiyo baridi ambayo mnahisi wakati huu, ndugu zangu, itaongezeka kadiri muda unavyoendelea hadi inafikia unaweka yani tuseme kitoa joto ndani ya nyumba yako, utafikiri huenda haukufanya nini, haukuweka kitoa joto ndani ya nyumba yako. Hiyo itafika na adhabu hiyo imeshaanza tayari, lakini ni utangulizi wa adhabu ambayo inakuja, yaani baridi kubwa ambayo itakuja baadaye. Lini itatokea sijui. Kwa nini adhabu? Kwa nini hii adhabu? Adhabu hii ni kwa sababu katika unabii wasi ambayo wanaita Afrika inatakiwa kurejeshwa.
Hey, Luba. Yaani wase lazima irejee katika ubora wake kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Huu ni unabii ambao upo kuhusiana na wasi ambao wanaita Afrika. Na kitu ambacho mtakachokijua ni kwamba Afrika ambayo mnaita Afrika ambayo ni wasi itakuwa juu ya mataifa yote duniani. Hey, Luba. Afrika itakuwa juu ya mataifa mengine yote katika dunia hii. Wakati huu mnaona kwamba kuna Urusi, mnaona China, wanasema China ni namba moja, lakini wale wanaoitwa namba moja bali wote wana haja ya Afrika ili kuwa namba moja, wana haja ya Afrika ili kusimama, wana haja ya Afrika ili watengeneze bomu za nyuklia, wana haja ya Afrika ili wafanye mambo mengine yote na kuonekana kwamba wanajiendeleza. Yani kwa kila jambo wana haja ya Afrika. Sasa watasemaje kwamba wao ni nchi ambazo zina mamlaka juu katika dunia hii, ikiwa unategemea kitu mtu mwingine? Namna gani unaweza ukajiita kwamba wewe ni namba moja? Hizo ndio swali ambazo watu wanatakiwa kujieleza, kujiuliza kwanza. Watagusia kwamba Marekani kwamba ni mamlaka kuu ya ulimwengu, watagusia China kama jinsi nilivyosema, wengine watagusia India, wengine watasema kuhusiana na Ujerumani, Ufaransa, kwamba hizo ni nchi ambazo zina mamlaka juu katika ulimwengu. Lakini kitu ambacho nawaambia ni kwamba nchi zote ambazo wanaweza wakataja, wanaweza wakaongea, hizo nchi zote zina haja ya Afrika ili kuishi, wana haja ya Afrika ili kupumua, na hilo wanalijua vizuri, hilo wanalijua vema. Sasa kwa kitu gani wanasema kwamba wao wana mamlaka kuu ya ulimwengu? Hapana, ni wase ndiyo mamlaka kuu, ni Afrika ndiyo mamlaka kuu, na hili linatakiwa kueleweka vizuri. Unabii unasema kwamba wasi itarejeshwa, yani Afrika itarejeshwa, itarudi katika ubora wake kama hapo awali, kwa sababu utawala wa miaka 1000 utakuwepo, si ndio? Lakini haitakiwi watu waingie katika utawala wa miaka 1000 na wasi haijarejeshwa katika ubora wake. Yaani, ili kuingia katika utawala wa miaka 1000 lazima wasi iwe tayari imesharejeshwa, imeshakuwa sawa. Oh, luba. Kwa hiyo wasi Afrika itarejea nafasi yake namba moja kama jinsi ilivyokuwa hapo awali, na ndio maana ili wase ambayo ni Afrika irejee kama ilivyokuwa hapo awali, ni lazima kwanza nchi zingine zote zilizo nje ya wase zianguke kwanza. Ndio maana misimu imeanza kubadilika, baridi itaongezeka, kutakuwa na mkanganyiko katika nchi hizo, watapoteza biashara vyao, makubaliano ya kikoloni ambayo walifanya katika bara letu la Afrika walioishi itavunjika, itavunjwa, kwa sababu makubaliano yote waliofanya na weusi wa kipindi hicho cha ukoloni, tukasema kwamba ni weusi ambao hawakuwa wanajua kusoma vizuri, watu ambao hawakuwa na malengo zaidi sana kuhusiana na nchi yao, walifanya mikataba hiyo. Tukasema kwa sababu walikuwa watu ambao wajue kusoma, labda sijui walilazimishwa wekeni sahihi, kwa sababu unaposoma yale ambayo walisaini utasema, je, walisoma walichokisaini? Lakini hiyo mikataba yote itavunjwa, itavunjika na ameshaanza. Wanajua kwamba ni mwisho wao tayari, wameshatambua kwamba wameingia katika mwisho, wameingia katika kuanguka, wameingia katika anguko. Wanajua mwisho wa nchi zao unakaribia. Ndio maana hawataki kuondoka Afrika, hawawezi wakapenda kuondoka Afrika. Watafanya mapinduzi barani Afrika, wataweka misingi ya kijeshi katika bara letu mwenyewe, katika nchi zetu wataweka wanajeshi wao pap pap, katika nchi fulani wanaweka hata wanajeshi wao pap pap pap. Me tatizo ni kitu gani? Au tunakuja kulinda usalama, usalama wa namna gani? Na tangu miaka na miaka wako pale, hakuna usalama ambao upo. Jengo lengo ni nini zaidi sana? Ikiwa mmekuja katika lengo la kuweka usalama na mmefanya miaka na miaka usalama hauji, ina maana kwamba mna lengo lingine ambalo liko tofauti na usalama. Kwa hiyo kupenda kuambia kwamba wataweka hiyo misingi ya kijeshi katika lengo la kubaki wakichukua nini? Wakichukua kobalti, wakichukua urani, wakichukua rasilimali, wanachukua utajiri ulimo katika bara letu mwenye kipenzi. Maana viongozi wao wanajua, wanajua vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, wase ile mnayoita Afrika, ambapo watu wanapoiona wanaicheka, hey, inaendelea ni uchafu tu nini. Watu wanaposema hey, Ulaya hey, ndio imeendelea. Ile wase mnayoiona pale haitakuwa hivyo siku zote, itarejeshwa, itabadilika, itakuwa kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Ndio maana mnaona wakati huu sehemu kubwa ya vijana weusi wa Afrika wasi wakati huu wameelimika, wameelimika zaidi kuliko wale waliokuwa wakati wa utumwa. Huu ndio tofauti ambao mnatakiwa kuanza kuona. Vijana walio katika wasi wakati huu ni vijana ambao wanawaza, wana akili ya maendeleo, wanajua ni nini wanachokifanya, wanaangalia mambo, wanatafakari, wana elimu. Huu ndio tofauti na wale wa kipindi hicho cha ukoloni ambao waliingizwa katika ukoloni. Ndio maana walio wengi katika kipindi hicho cha ukoloni tu tukasema labda walikuwa ni watu wa vijijini, labda tu tukasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa wakimwona mzungu ni kama vile labda wanaona sijui ni kiumbe cha juu, sijui wameona malaika za namna gani, kama watu wanatetemeka. Utakuta mzungu mmoja anawaweka watu chini, sijui watu hata zaidi, wanaume hata 20, 30, 50, anawaweka katika utumwa, hana chochote, lakini gisi alivyo pale anawaweka. Ndio maana mjiulize, ni hao weusi wa kipindi hicho walikuwa na tatizo gani? Hmm? Walikuwa na tatizo gani katika kipindi hicho? Lakini wakati huu sasa, mwangalie vijana barani Afrika, mwangalie vijana wetu barani Afrika, wavulana kwa wakike, akili imo kichwani, wanaanza kuelewa mambo, wanaanza kutafakari mambo gisi maisha yanavyotakiwa kuwepo. Kuna mengine wanasema no, hatutaki hili, maana ni kizazi ambacho akili imerudi, wanatumia busara, wanatumia akili, wanajifunza vitu vingi zaidi sana, wanaelewa mambo. Na sasa hivi kuna mtandao, wanajifunza, wanaona mambo, wanajifunza mambo. Kwa hiyo nikusema kwamba iwe ni Marekani, sijui Urusi, sijui nchi zingine zote ambazo mnaweza mkasema na kadhalika, wanajua kwamba wana haja ya Afrika ili kusimama, ili kupumua, wana haja ya Afrika. Na nawaambia ndugu zangu, wakati huu urejesho wa Afrika utakapotimia, kuna nchi katika Ulaya zitapotea kwenye ramani za Ulaya, zitaisha. Haya mambo nafikiri nimeshawahi kuyaongea tena, tunayathibitisha tena kwa mara nyingine. Kuna nchi za Ulaya ambazo zitasimama, hazitajulikana tena, kwa sababu ikiwa unategemea mtu fulani, wakati wanapoenda nyumbani kwetu wanaiba kila kitu kama jinsi wanavyopenda. Sasa vijana wetu ambao sasa hivi akili imeingia kichwani, wamepata elimu, watakuja kujifunza kusema kwa no, kwa nini mambo kama haya tufanye hivi kwa ajili ya nchi yetu? Kwa nini tuharibu hivi? Hilo haliwezekani. Wakisimama wote, Hakuna cha kupora cha kufanya mambo mengine. Hapo ndipo wataelewa basi anguko lao limefika vizuri, na wanajua muda huu tayari wameshajua, maana wanajua vijana walio wakati huu barani Afrika, aya, ni hatari. Inawaambia walio wengi labda waoni kweli, vijana wanasoma wanasoma wanasoma, wanapata madigrii madiploma, wanakoseshwa kazi, wanafanya kazi za ajabu ajabu. Ni kawaida, ni swala la muda tu, lakini kila kitu kitakuja vizuri. Kwa hiyo wao wana haja na Afrika ili kusimama, ili kuwa kama gisi walivyo, wanahitaji Afrika. Bila Afrika hawawezi wakaendelea, bila Afrika hawawezi wakaendelea. Unapoangalia nchi, msikilize kwa makini, nchi ya Marekani hata Canada, kuna sehemu mbalimbali ambapo walikuwa na mafuta chini ya udongo, lakini mnasikia kwamba mafuta hayo yanaanza kuisha. Oh, loba. Wanasema kwamba mafuta hayo yanaanza kuisha katika udongo. Maana yake ni kitu gani? Wanaposema kwamba yanaanza kuisha, maana yake ni nini? Mnaelewa ni nini maana yake? Hey, maana yake ni hivi. Wanaposema kwamba mafuta yameshaanza kuisha katika udongo, hizo sehemu Marekani, Canada, na walikuwa na mafuta, ina maana kwamba mafuta hayo yanarejea wasi. Yaani mafuta yote, utajiri ambao walikuwa nao hata kidogo ile ambao walikuwa nayo katika udongo, narudi Afrika wasi. Mtaniuliza kwa namna gani? Hilo wanalijua, wanalijua vema, maana urejesho unakaribia katika hali zote, katika hali zote urejesho huu unakaribia. Ndio maana maisha huku Ulaya, Marekani, kadiri muda utakavyoendelea yatakuwa ni maisha magumu. Nasema, narudilia tena na kaza maneno, msifikiri kwamba labda maisha yatarejea kama jinsi yalivyokuwa hapo awali. No, kadiri muda unavyoendelea, kadiri maisha yanakuwa magumu katika bara la Ulaya, jinsi wanavyosema bara, eh? Nasema bara kwa sababu wao wanasema, lakini sio bara, ni udongo tu. Marekani, Asia, Oceania, maisha yatakuwa magumu. Yes, kadiri muda utakavyoendelea. Na wanapoona kwamba maisha yameshakuwa magumu, matajiri sasa walio huku ndio watafanya nini? Watakimbilia Afrika, na wanapofika Afrika wanaanza sasa kununua udongo ili wawe vizuri huko Afrika. Unaona, hizo ndio programu ambazo wamepanga hizo, mnaambiwa kila kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo hapo sasa ndipo wanafika barani Afrika, wananunua viwanja, wanajenga manyumba, alafu ili waishi na amani, kwa sababu huku tayari wanajua kwamba mambo hayaendi ama hayapiti. Kitabu cha Jongele ambaye ni Zakaria sura yake ya 14 mstari wa kwanza hadi 8. Ili andiko ambalo tunaenda kusoma ndani ya Biblia Kala Tambali ni andiko ambalo walichukua na kuingiza katika Biblia za kisasa, ambapo watasema kwamba oh, sijui Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Mungu wa uongo wa Israeli atashuka na kukanyaga miguu yake juu ya mlima, na wakati huo ndio atatoa adhabu. Mnaweza mkasoma dhidi ya mataifa hapo. Wanaongelea wakati wa mwisho wa dunia tuseme, wengine watasema ni ziki kuu. Okay, wanaongea hivyo, bali hapa hatutawapatia tarehe, mwenyeji hakutupatia tarehe mambo haya yatatokea wakati gani, bali tutawaeleza kile kitakachotokea Ulaya, kitakachotokea Marekani, yani kitakachotokea nje ya wasi ambao wanaita Afrika. Ni nini kitatokea katika kipindi hicho cha mwisho? Hey, loba. Hmm. Wakati huu watatengeneza magari ya kuruka brrr, watatengeneza mambo mengi. Hayo yote ni bure, hayo yote ni bure, maana Afrika imeshaanza kuamka. Afrika ambayo ni wasi imeshaanza kuamka, maana wameona kwamba weusi Wameanza kuamka sasa, wanaenda nyuma yao ili kufanya miungano nao, wakianza kujipendekeza, wakipenda kujionyesha kwamba wanapenda watu weusi. Hao ni wanafiki, kwamba wanataka demokrasia kwa ajili ya watu weusi, wakati katika nchi zao wanawaua watu weusi kwa risasi hovyo hovyo bila kosa lolote, lakini hilo hawajali. Sasa wanapoona kwamba kuna maslahi yao, ndipo wanapokuja kule, he, wenzetu, marafiki zetu wa Afrika, n'importe quoi. No, kama nilivyowaambia, mafuta yaliyokuwa katika baadhi ya nchi nje ya wasi yanaanza kurudi Afrika. Ikiwa kulikuwa gesi, tarudi Afrika. Kila kitu kitarudi Afrika. Watu wanafikiri mambo ya unabii ni mzaha. Nchi kama vile za Waarabu, nchi za Kiarabu, watawaambia kwamba kuna mafuta, ni matajiri kweli kweli, wajenga sijui katika jangwa, kwamba wana uwezo wa hali ya juu. Huo utajiri wote ambao mnaujua na ambao mnaona utaenda katika bara letu ambalo ni Afrika mwenyewe. Utajiri utarudi kwenye chanzo halisi, yani chanzo chenyewe. Utajiri utarudi sehemu ilikotoka. Hivyo ndivyo, huu ndio urejesho. Urejesho ni kurudisha kila kitu pa nafasi yake, ndio maana yake, ndio maana ya urejesho. Yaani uasi lazima iwe vema, na ndio maana inatakiwa huu udongo wote ambao uko huko, ambao wanasema Ulaya, Marekani, sijui nini, vyote vitarudi Afrika, vitabanana Afrika. Kiwa mjui unju unabii, vyote vitabanana tena, pyu, inakuwa moja. Lakini ili kwamba hayo mambo yao hivyo, lazima kuwepo mabadiliko makubwa zaidi sana, kuwepo kwanza mabadiliko makubwa zaidi sana. Kwa hiyo ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba tamaa ya dunia mzima itaelekea Afrika, yaani tamaa ya dunia nzima itaelekea Afrika, lakini zaidi sana tena Afrika ya Kati. Yes, zaidi sana Afrika ya Kati. Kwa nini? Ambaye ni wasi mtunga, kwa sababu Afrika kweli kweli magharibi wataenda huko kidogo kidogo, lakini hakuna mambo mengi sana kama mambo yaliyo katika Afrika ya Kati wasimutoka, kwa sababu Afrika ya Kati ni msingi wa nguvu ya kiroho ya dunia. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa, yaani ni msingi wa kiroho wa nguvu ya kiroho ya dunia, na pia tena ni msingi wa utajiri ambao hamwezi kufikiria. Ndugu zangu, gisi mlili navyotuambia, kuna utajiri wa hali ya juu ambao hamwezi kufikiria. Hilo wanalijua wao, wao wanalijua hilo, lakini kwa sababu wanajua kwamba unabii uko njiani, wanafanya kana kwamba hawajui. Ndiyo, wanafanya kana kwamba hawajui. Ndio maana wanajitahidi kufanya ili kwamba Afrika kuwepo na taabu, matatizo, njaa, kila kitu, magonjwa ya ajabu, yaani hiyo taabu hiyo ibaki katika bara la Afrika. Maana wanajua kwamba mtu, ili kwamba upate kuendeleza nchi yako, aidha ili kwamba upate kuendelea, lazima uwe umetulia vizuri, kwa sababu ikiwa bado ungali unahangaika na kutafuta chakula cha mchana, cha asubuhi, cha jioni, ungali kwanza na hilo tatizo kwanza la unapambania kwanza kula namna gani utakuwa na muda wa kufikiria maendeleo katika nchi yako? Hilo ni vigumu. Lazima kwanza udhibiti hiyo eneo kwamba hey, kula unakula vizuri, hapo ndipo akili itakuja sasa katika kujiendeleza katika mambo mengine. Sasa wao walielewa hilo wazungu, ndio maana sasa lazima wafanye vurugu ili kwamba hata kula iwe matatizo. Kwa hiyo mtakuwa busy tu na chakula, mupate namna gani ya kula, wao wanaendeleza mambo yao. Hilo wao walijifunza hilo, ndio maana lazima waingize vita katika nchi zetu hivyo.
Kwa sababu bila hivyo hawawezi wakala, hawawezi wakapata kile ambacho wanachokipenda. Sijui kama naona hilo ndugu zangu, hilo ndio jambo ambalo lipo. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafanya hivyo, wanapenda Afrika ingie iwe katika matatizo. Watasema kwamba tunataka Afrika, tunapenda Afrika. No, hawapendi Afrika hata kidogo. Na wanapofanya kwamba matatizo yaingie katika bara letu la Afrika, wanatufanya sisi tuje huku Ulaya, tuje Marekani, tuje Asia, tuje Oseania kwao, wanasema kwao, ili tufanye kazi kama vile watumwa huku. Sasa wao wanarejea kwetu nyumbani, wanaenda kununua kama jinsi niwaambia, wanaenda kununua udongo, wanachukua udongo, wanalala kule na dada zetu, ili waingize tena mseto wa ajabu katika lengo la kupenda kumbadilisha mtu mweusi na huo uzao wa damu mchanganyiko. Ndio lengo la wazungu, ikiwa mjui, huu ndio mpango ambao wako nao tena zaidi. Walijaribu huu mpango awali, haukufanikiwa tena, wanapenda kujaribu tena kwa mara nyingine, na hata kama watajaribu hawataweza tena. Ndio hicho ambacho mnakiona kwa wakati huu, ambapo hao wanaojiita wana wa sijui wana wa Mungu ambao wanajiita sijui.